Maybe niende nikwe flower boy ama niende nipige makofi, lakini mtu ananiambia kwamba mwanituma bunge kwa sababu ya vipenge fulani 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 fulani.
Fulani.
Kama maybe wacha niseme kitu ya kwanza, kama kwa sasa for example vile umesema hii issue yenyu ya media, nimetembea na vijana wengi sana katika Buhayo Mashariki. Kijana ana content creator, ana content lakini
Kwanza acha hiyo ya media, by the way, umetupilia sana mbali.
yes. Yes.
Mimi natoka Hustle Code, but MCA Hustle Code tumemwandikia barua mara mingi sana.
Yes. Yes.
Nashughuliki wakati mwingi wanashughulia about sports, unaona. December wanaunda hizo clubs, wanatoa vikombe. Tunawaambia vijana wetu wana content na content inalisha vijana huku nje. Tafuta kamera hata peke yake upe vijana wa Hustle Code waitumie, lakini haiwezekani. Sijui kwa Buhayo East kuna MCA yoyote mwenye amejitokeza akanunulia vijana hata kamera wajitegemee wenyewe kwa kushoot hizo video waende viral, ama imekuwaje huko?
Asante sana. Nitaongelea vitu ambayo ni social media content creator ni kitu moja.
Yeah. Yes.
Kuna mgao wa kifedha katika county na katika national government ambayo inaitwa Youth Sports, Ministry of Sports and Culture. Watu wengi sana hawajui maana hiyo mgao wa kifedha, na pesa inapokuja, pesa ya miradi ambayo inasema kwamba youth and sports. For example, kama sisi Buhayo Mashariki tunapewa like 500,000.
Yes, yes.
500,000 haijamaanisha ama serikali haijatoa masharti ya kwamba lazima ikuwe katika mpira ya kandanda peke yake. Manake kuna wale ni wanariadhi na watu wa kukimbia mbio. Kuna ule mtu ambaye Mungu amembariki kazi yake ni kukula ugali peke yake.
Yeah.
Kuna ule mtu ambaye maybe Mungu amembariki nini? Mungu amembariki kazi yake ni kuchekesha watu.
Ndio.
Kuna ule mtu ambaye Mungu amembariki kufanya gani? Kazi yake maybe ni kuendesha baiskeli, cycling. So mimi moja lapo ambayo mimi nataka kusema kwamba kibinafsi mimi Buhayo Mashariki watu wamesahau issue ya social media content creator.
Meaning hakuna mbunge yeyote mwenye amejitokeza.
Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna.
Na wewe vile unapita mwaka 2027, kuna uwezekano ukafanya ama pia utafika huko unyamaze?
Yes. Wacha niseme ya kwamba hii kitu ambayo nimekuwa katika mimi binafsi na fedha yangu kidogo ambayo niko nayo, ile ambayo Mungu amenibariki nayo, nimesema kwamba kijana ni sisi wenyewe vijana tutainuana. Mimi nimejua changamoto ya kijana mwenzangu, nimejua shida ya kijana mwenzangu. Kijana mwenzangu si kwa sababu kuja umpe shilingi 100 umpe shilingi 200, hayamsaidii, ila muonyeshe mahali pa kutoa hizi fedha.
Ndio.
Nitakuja kwamba nikuja nikutana na social media content creator niwaulize mwataka nini? Wataambia okay, mheshimiwa, sisi tunataka kamera ama tunataka broadcast.
Ndio.
Niwaambie broadcast yenyu, hii broadcast yenyu ya cover entire Buhayo Mashariki. Wataniambia yeah, mheshimiwa, ya cover Buhayo Mashariki mzima. Upata kwamba tukiwa support na kamera tatu nne, wenyewe wataenda kujilisha, kama hizi matanga wataenda kukava, watapata 7,000 zao, kwenda kama maharusi, kwenda kama graduation za watoto, kwenda kama nini, unaona, kama hizi sherehe ndogo ndogo.
Yeah. Weddings. By the yes, yes. Yes.
Hiyo ndo na create job opportunities katika jamii.
Yeah.
So mimi kibinafsi nasema ya kwamba mnamo mwaka 27 mtakaponipa ile wadhifa, kuna mgao wa kifedha ambayo inakuja sports and culture. Wacha kila department ama kila mgawa, kila kitengo katika hiyo mkataba ama katika hiyo kitengo ipate at least fedha kidogo kidogo. Kama ni social creator wapate fedha yao, kama ni mambo ya sports wapate pesa yao, kama ni mambo ya mpira, mambo ya wanariadha, kama ni wale ni wa kukimbiza baiskeli, kama ni wale wa kutumbuiza watu vichekesho, unaona, wacha kila mtu apate fedha yake, so that kila mtu aridhike ya kwamba pesa ambazo zinatoka kwa national government za kuja katika ugatuzi wa Busia umefikia wananchi na kila mwananchi amepata. Tengo umenisikiza hapo.
Ndio.
Asante.
Then hapo still ningali tuko kwa content creators. Waheshimiwa, mara kwa mara vijana wamekuwa wakiulizia kwamba kuna wakati hawa vijana wana talents, wanaweza kuimbia hata wewe wimbo. Kwa nini uende uchukue mtu wa jimbo lingine umlete akuimbia hapa wimbo, ili hali wewe uko hapa na kijana ana talanta hiyo yenye anaweza kuimbia wimbo?
Mimi kibinafsi najivunia kwamba ule mtu ameniimbia wimbo wangu wa siasa ni mtoto kutoka katika gatuzi la Busia.
Yeah.
Kijana ambaye nimempenda, kijana ambaye nimemwenzi, na bado vijana wale ambao wameamka chini kuimba nyimbo za siasa, kuimba nyimbo za habari njema kwa jamii, wengi wao tumekutana na wengi wao, na bado nawaambia kwamba utakapofika, mimi ni mtoto wa nyumbani, Na siwezi ita mtu kutoka Trans Nzoia kuja niimbie mimi.
Ndio.
Siwezi ita mtu kutoka katika jimbo la Kakamega kuja niimbie mimi.
Ndio.
Ule mtoto ambaye tumezaliwa naye Busia County, hao ndio watoto ambao tunaye. Ule wimbo wangu wa kwanza wa campaign, ule ni kijana ambaye anaitwa Oda Bando, anatoka all the way from Funyula. Ni kijana ambaye ni rafiki yangu, Amos.
Yes.
Amos kuniimbia wimbo, si hata kwamba nimefunga chapter ya watu kuniimbia mimi campaign. Manake kuna ule mtu atakujitokeza tu, baba nimefeel, ama ndugu yangu nimefeel tu ya kwamba nikuimbie wimbo kwa sababu ya kazi ambayo unafanya. So mimi social media ama social creators ama content creator, mimi nitawatafuta kibinafsi.
Yes.
Ni kwa sababu niko na shughuli moja mbili ya kiafya, lakini nikimaliza nitarudi.
Okay.
Na nitakaporudi December inshallah tutakutana, tutasemezana moja mbili tatu na tutajua kitu ambacho tunafanya.
Hapo hao ndugu zangu natumai wamesikia vizuri.
I think wamesikia, tutatafutana December na tutaendelea. Agenda na.